Ndiyo watu wa Mungu ali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana, tufungue kwa sala ili tuweze kuanza rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako pamoja na uaminifu wako ambao Mungu tunaamini ndiye ambao umetuweka mahali hapa kwa ajili ya kwenda kulisoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu, neema yako iko na sisi, upendo wako uko na sisi na hekima yako iko nasi. Tunaomba utusamehe Bwana maeneo yote ambayo tumekosea na kutenda dhambi. Tunaomba huruma yako na rehema yako zako zipate kutusafisha. Roho Mtakatifu uliye roho wa maarifa na uliye roho wa Mungu mwenye nguvu, achilia neema yako ndani yetu ili sote tupate kusoma neno lako na kulielewa na maisha yetu yapate kujengwa na kufanana na neno lako ili la uzima. Katika jina la Yesu tunajiachilia kabisa mikononi mwako. Tunaomba Mungu upate kutuimarisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kusoma kitabu cha Hesabu, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria katika Biblia, na tupo katika ile sura ya 29 na ile sura ya 30, ambapo katika sura ya 29 tutaenda kusoma mwendelezo wa zile sikukuu tulizoanza nazo toka kwenye sura ya 28, ambapo katika sura ya 29 tutaendelea kusoma sikukuu ya kupiga tarumbeta. Pia tutasoma juu ya siku ya upatanisho. Pia tutapata nafasi ya kusoma kwa habari ya sikukuu ya vibanda. Katika ile sura ya 30 ya kitabu hichi cha Hesabu tutapata nafasi ya kuangalia kwa habari ya nadhiri za mwanamke zikubaliwe na amri ya mwanaume. Wapendwa, sasa tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 29. Tena mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, mtakuwa na kusanyiko takatifu. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Nanyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sadaka yake ya unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 10 tatu kwa ng'ombe, sehemu ya 12 kwa kondoo mume, na sehemu ya 11 kwa kila mwana-kondoo katika wale wana-kondoo 7, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya kuandama mwezi, na sadaka yake ya unga, na hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga, na sadaka zake za vinywaji, kama ilivyo amri yake, kuwa harufu ya kupendeza, ni sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto. Tena siku ya 10 ya huo mwezi wa saba mtakuwa na kusanyiko takatifu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtamsongezea Bwana sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza, ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja, na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza 7, watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13 kwa huyo ng'ombe, na sehemu ya 12 kwa huyo kondoo, na sehemu ya 11 kwa kila mwana-kondoo katika wale wana-kondoo 7. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, zaidi ya hiyo sadaka ya dhambi ya upatanisho, na hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga, na sadaka zake za vinywaji. Tena siku ya 15 ya mwezi wa saba mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtamfanyia Bwana sikukuu muda wa siku 7. Nanyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa, sadaka isongezwayo kwa moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe waume wadogo 13, na kondoo waume 2, na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza 14, wote watakuwa wakamilifu. Pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13 kwa kila ng'ombe katika wale 13, na sehemu ya 12 kwa kila kondoo katika hao kondoo waume wawili. Na sehemu ya 10 moja kwa kila mwana-kondoo katika wale wana-kondoo 14. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya pili mtasongeza ng'ombe waume wadogo 12 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza 14 wakamilifu, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama hiyo amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji. Tena siku ya tatu mtasongeza ng'ombe waume 11 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya nne mtasongeza ng'ombe waume 10 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya tano mtasongeza ng'ombe waume 9 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya sita mtasongeza ng'ombe waume 8 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya saba mtasongeza ng'ombe waume 7 na kondoo waume wawili na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Tena siku ya nane mtakuwa na kusanyiko la makini sana, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Lakini mtasongeza sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kusongezwa kwa moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kwa huyo ng'ombe na kwa huyo kondoo mume na kwa wale wana-kondoo, kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri. Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Sadaka hizo mtamsongezea Bwana katika sikukuu zenu zilizoamriwa, zaidi ya nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, kuwa sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga na sadaka zenu za vinywaji na sadaka zenu za amani. Naye Musa akawaambia wana wa Israeli vile vile kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa.
Mlango wa 30. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akisikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na baba yake akimnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake, au wa neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, alilojifungia, mumewe akasikia, naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini kama mumewe akimkataza siku hiyo aliyolisikia, ndipo ataitangua nadhiri yake iliyo juu yake na neno alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, alilojifungia, na Bwana atamsamehe. Lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Tena kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, au kama aliifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akanyamazia, wala hakumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo aliyozisikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua, na Bwana atamsamehe. Kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Lakini mume akinyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo atazithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake. Yeye amezithibitisha, kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyozisikia nadhiri zake. Lakini akizibatilisha na kuzitangua baada ya kuzisikia, ndipo yeye atachukua uovu wa mkewe. Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa kati ya mtu mume na mkewe, kati ya baba na binti yake katika ujana wake, ali nyumbani mwa babaye.